Kwa nani?
Samahani. Tuondoke nyumbani.
Eh!
Unanidhalilisha tu kila siku.
Mkono juu ndio umetoa meno ya mtu huyu. Hapo sikanda.
Wewe mwenyewe
Si unaona kabisa hapo nimetoa nani donda hilo lakini.
umetaka mwenyewe, kwa hiyo umejiona nani sasa? Wewe vipi Jackson au Jetri?
Ah, no, ndio unaona kasoro mbavu tu.
Chefu.
Mbona usiku saa hizi umekaa nje?
Sijisikii vizuri.
Una tatizo gani?
Najisikia vibaya.
Sasa unajisikia vibaya unakaa nje kama hivi, hapa kuna ubaridi, kuna mambo manake.
Ni mawazo tu yananichanganya akili yangu.
Yaani ni mawazo tu ndo yamekufanya unakaa nje. Kweli?
Ndio.
Lakini si unaona nje kuna ubaridi na kuna mbu hivi. Sasa uone hapo unajitesa kweli?
Hamna, naona umelala pale kuamsha sio vizuri. Najua na sipo sawa, tuna mawazo yananichanganya basi.
Mimi sitaki ukae nje sehemu kama hii. Hapa kuna mbu, kuna ubaridi, hapo sasa hivi usiku. Unaweza ukapigwa mkofi na mchawi hata hujui mkofi umetokea wapi hapa. Sawa?
Sawa.
Ingia ndani ukapumzike.
Basi sawa, tangulia, mimi nitakuja.
Sasa hivi sasa sitaki ukae hapa nje.
Sawa.
Tumeelewana?
Ndio.
Ujue Cholo, wewe ni mwanangu kitambo.
Ndio.
Alafu kuna vitu nakuwa unazingua.
Nazingua nini ndugu yangu? Na kama kuna kitu nazingua, unashindwa kuniambia mapema mwanangu, mpaka unakuja kuniambia leo mimi nazingua.
Hivi Cholo, wewe mpaka umri huu mwanangu, mbona hutaki kubadilika?
Kubadilika kivipi kakaangu? Mbona sikuelewi?
Wewe mpaka umri huu mwanangu unalala chumba kimoja na dada yako kweli?
Zefaso. Hivi wewe unahisi mimi napenda kulala chumba kimoja na dadangu? Au mimi nafurahi kulala chumba kimoja na dadangu? Eh? Yaani unakuja hapa mwanangu unanivalisha maneno yanayohusiana mimi na dadangu. Kwenye maisha haya sasa hivi jinsi unavyoona. Alafu unasema mimi na dadangu, mimi na dadangu kupenda na kuna ubaya gani kwani nikalala na dadangu? Sina naye tu chumba kimoja kile tunakitumia tunashare wote. Kuna tatizo gani?
Hebu jaribu kujiuliza. Jamii inakuchukuliaje?
Usisikilize jamii, nisikilize mimi. Angalia hisia zangu na angalia msimamo wangu kwenye maisha yangu. Ushanielewa? Usije ukasikia maneno yako kwa watu wanavyozungumza unaweza kusema masuala ya jamii. Jamii inafuata nini hapa?
Uje hata kwangu pale tunalala wote, sio kulala chumba kimoja na dada yako.
Yaani tena nimwache dada yangu nyumbani, nitoe miguu yangu nije kulala kwako nihifadhi wewe. Eh? Yaani nimwache dada yangu nyumbani peke yake analala peke yake katika chumba chake. Sikiliza mwanangu Zefaso. Nampenda sana dada yangu. Nitalala na dada yangu mpaka Mungu atakaponisaidia kupata chumba nyingine au kupata nyumba nyingine au kupata pesa za kufanya maisha mengine, lakini sio kumwacha sister wangu.
Unazingua.
Nini? Kwa mimi nazingua.
Unazingua mwanangu.
Zefaso, sikiliza nikwambie mwanangu.
Subiri. Sawa.
Nisikilize mwanangu nikwambie.
Sikiliza sasa.
Mimi nakuheshimu sana mwanangu, lakini mwanangu sitaki kuzungumzia kitu chochote sister wangu.
Fresh basi. Niachie.
Kuna mwangalia sister wangu?
Basi fresh yaishe. Yaishe basi fresh. Fresh. Fresh mwanangu.
Nitakuzingua.
Fresh yaishe mwanangu. Wewe umenikataa.
Nakukataa. Na nimekukataa mwanangu.
Jikatae basi.
Sitaki mwanangu, niongelee sister wangu sitaki. Yaani sitaki kumzungumzia lolote dada yangu.
Jikatae, jikatae kitaa kwetu hapa mwanangu.
Najikataa. Sitaki tu kuzungumzia masuala kama hayo.
Jikatae. Fresh.
Kwa kama nilivyowaambia maisha jinsi yalivyo. Hapa Mbagala ni changanyikeni, changanyikeni, si unajua? Kwa hiyo ile kwa sababu mtakia ubagani, ubagani wewe uforce life kweli. Unaona? Uforce life kweli. Poa. Angalia hiyo mdogo wa Cholo. Mdogo wangu ni mkejeli. Poa mdogo wa Cholo. Maya. Poa nalinga wewe. Sasa unalingia nini sasa?
Ulingaji wako unamlingia nani sasa? Au kwa jinsi ulivyokuwa piskali? Asiyejua nani mtaani kama anatoka na kakako Cholo.
Anatoka
Anatoka na kakake huyu. Yaani yuko fresh tu ameenjoy naye Cholo yeye mtaani hapo anajitia mbabe. Wanamuelekeza ajitia mbabe Cholo. Oh, wewe ni piskali, wewe sio wa kutoka na kakako. Shansom, wewe sio wa kutoka na kakako. Kwa unaona raha sana hapa mtaani kutembea na kakako. Unaona raha sana. Sifa yote nitake kuja wewe kama unatembea na kakako. Cheki miguu yenyewe ilivyo, cheki visigino. Sura na visigino vinatofautiana. Bana wewe naomba utokee hapa, cheki ulivyo.
Pumbavu wewe. Ulikuwa unafanya nini pale?
Hamna kaka.
Hamna kaka nini? Yaani unasimama na wanaume wanakushikashika, wanakushikashika kidevu, wanakupapasa, umetulia tu mtoto wa kike. Afu mtaani pale watu wanakuangalia.
Mimi nilisimama tu.
Kela wewe.
Samahani.
Samahani ya nini sasa? Sikiliza nikwambie. Nikikuona tena na yule fara, nitakuja kukufanya kitu ambacho hakuna, nitakukata kata vidole, nitakupiga kama sikujui. Mshamba mmoja kenge wa blue wewe. Ingia ndani huko.
Babe, thank you, nimefurahi sana.
Kweli? Mimi pia nimeenjoy baby.
Kweli.
Yaani sijategemea mtoto kama yeye. Wow. My God, you baby. Yaani so sijui kukupata mtoto kama yule sio poa poa ujue.
Babe. Kawaida.
Alafu kunikubalia na mtu kama mimi kimbao mbao huwezi kuchukulia poa.
Wacha. Nimekumisi sana ila hata hivyo nimefurahi.
Ufurahi, lazima ufurahi sababu umenimiss na umenipata kile unachokitaka nimekupa.
Vipi bro?
Fresh kama kawaida.
Kama kaa.
Sister, karibu sana. Nilitoka na ndio nimeingia sasa hivi lakini muda si mrefu nitaenda. Vipi ulikuwa wapi?
Mbona unajiumauma, tatizo nini?
Mdogo wangu sijakupata taarifa lakini wewe unajua tena mamsapu, kwa hiyo nisahau kukupa taarifa alafu unajua tena. Achana na hivyo vitu. Kikubwa tu naomba unisamehe mdogo wangu.
Shikamoo vipi?
Sasa haja shikamoo.
Basi nisubiri nje hapa.
Chefu.
Ndio hivyo mpenzi. Nakuja basi kidogo, ngoja nikaongee na tumalizane, usio. Basi tukaja tukaendelea tena show show.
Ai, nenda.
Okay, natamani nisiende.
Bana nenda.
Niende. Okay. Sister. Dada.
Odi. Odi.
Karibu.
Aya, fanya upesi, nimeshafika. Mazingira yako ovyo ovyo. Mfanye upesi na haraka.
Karibu.
Ndio nimefika.
Okay. Vipi kwema?
Kwema kama unavyoziona.
Karibu sana.
Ehe.
Ndio umekuja.
Nimefika.
Lakini sijakwambia uje sababu ilikuwa bado. Kuna mzigo fulani nausikilizia. Ukishatiki tu basi mimi nitakuwa nishakupatia hiyo pesa.
Kwangu mimi sijui hilo. Ninachohitaji ni pesa yangu. Nataka hela yangu.
Najua pesa ni ya kwako na chumba ni cha kwako. Lakini mimi nakuahidi dadangu, kuna jambo linalisubiria likikaa tu sawa, wewe ndo wa kwanza kukupa hiyo pesa.
Haliwezi likakaa sawa. Kwa sababu kuanzia nimeanza kukuambia habari za hela, wewe unaniambia mipango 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 mipango. Kumbuka pia ni chuo hicho.
Ndio najua.
Aha, hiyo mipango ya wapi?
Kuna mpango fulani hivi nimeuandaa kwenye kazi zangu. Si unajua tena sisi watu wa kubeba mizigo.
Hiyo mizigo yako kabeba mizigo yako peke yako. Mimi mwenyewe mzigo wangu nautaka.
Mimi yani labda ya kwenye simu niliyoyaongea umeyasikia. Mimi kilichokuja sio kurudia. Nilichokuja nahitaji pesa.
Sasa basi univumilie.
Nikuvumilie nini?
Wewe nivumilie hata wiki moja tu. Yaani wiki moja tu mimi wangu nitakupa kodi yako yote.
Sio wiki. Hivi wewe kwanza mimi nimeanza kukuambia wiki, mwezi tena wiki.
Basi ngomba kidogo univumilie basi. Nivumilie hiyo pesa mimi nitakupatia.
Hivi wewe nimekuvumilia kuanzia kitambo gani mpaka sasa hivi? Maana kwenye simu naona tukiongea kila siku sio kwa sababu sikufikii, hunioni nilivyo. Labda nimekuja live, ninachotaka pesa yangu.
Kwa sasa hivi hapa mimi sina, lakini mimi nakuahidi nitakupa tu hiyo pesa. Hakuna shida. Hii pesa ni ya kwako na lazima mimi nikupatie hiyo pesa yako. Mimi nakuahidi.
Kaka, hapa ni mjini. Umeshindwa, achia chumba.
Da. Nisikilize tu basi dadangu, mimi nitakupatia hiyo pesa.
My dear. Wewe unang'ang'ania chumba, unang'ang'ania chumba. Kwanza na huyu mwanamke unaishi naye chumba kimoja. Wewe hiyo mikosi milaana unajisababishia wewe. Unamuita dada yako. Dada yako kulala naye chumba kimoja? Kama sio ndo laana inakufanya mpaka hali inakuwa ngumu, mipango haipangiki.
Dada, huyu mimi ni dada yangu, sio mpenzi wangu. Kukaa chumba kimoja.
Sasa kwa mnavyoendelea kuishi kwa hali hiyo uliokuwa nayo ngumu, ugumu utakuja kukubana mpaka ushindwe sasa kuvumilia umfanye mkeo.
Hamna dadangu, sio hivyo. Si mimi huyu dadangu tu nampenda, lakini ugumu wa maisha ndio unanifanya mimi nakaa naye hivi chumba kimoja, lakini sio kama napenda dadangu.
Ugumu wa maisha mimi kwangu hauna, yani hasio jibu la kunifanyia mimi niondoke hapa. Ninachohitaji ni hela yangu.
Basi dadangu, mimi nakuahidi kitu kimoja. Mimi nitakupa pesa yako ndani ya wiki mbili.
Unaziona fupi hizo?
Tuanze kuhesabu kuanzia leo wiki mbili.
Usize kuona kama mwezi, hizo fupi hizo.
Ndio.
Wiki hizi wewe na huyu.
Ndio.
Kwa sababu hata huyu ni msumbufu, yani sijui ni laana umeanzisha wewe mpaka na ukaanza kuidakia, yani mimi nyumba ni itanichosha. Dada, mumeona kaka ukasema wiki hizi nikirudi 1 2 3 na wewe yako kwa mfuko wa shati. Nimemaliza, sija kuuza sura.
Asante sana dada bwana. Endelea tu kufanya kazi yako ya umbea. Kazi una kazi kukaa ndani kwa discuss wenzio tu mbwa wewe. Sura bovu.
Odi. Odi.
Karibu.
Mambo.
Poa.
Cholo nimemkuta.
Cholo. Cholo ya kazi gani? Wewe Cholo ya nini?
Mimi nimekuja hapa sasa kutaka kujua mambo mengine, nimekuuliza yupo au hayupo.
Kwa hiyo umeacha kazi zako za umaana huko, umekuja hapa tunamtaka Cholo. Eti Cholo yupo. Eh? Huoni taa haya. Wewe Cholo wa kazi gani?
Nina shida naye, kwa mimi sija nayo hayo mambo naongea wewe, nimemuulizia yupo au hayupo, nataka nipate jibu.
Basi wewe Cholo unamtaka wewe hapa hayupo. Unaweza ukaenda tu.
Ah, basi sawa, na shida kwa hiyo.
Ovyo, watu wengine ndo wachawi tu Cholo.
Basi mimi unajua nakupenda. Natoka muda sana mimi nakupenda. Lakini kulingana na hayo mazingira unayoishi hapo nyumbani mimi sijapenda. Nataka nikubadilishe maisha. Uje nyumbani kwangu tuishi wote. Unanielewa? Kiachana na hivyo sawa. Nitakuangalizia kazi. Utakuwa unalipa kila siku 10,000.
Kakaangu je, itakuwaje?
Sasa kaka yako si nenda kuongea naye tu. Kaka yako mwambie kwamba unapata kazi. Alafu kila siku unakuwa unapata 10,000. Hawezi akakataa.
Si unamjua yule mtata lakini.
Sasa anataka gani? Kwa hiyo mwambie umepata kazi. Ongea naye tutakuwa tunaishi wote pale kwangu. Sio kukaa chumba kimoja hicho na kaka yako.
Basi sawa, mimi nitaenda kuongea naye, kama akikubali itakuwa fresh.
Nafanya hivyo sasa, jitahidi sawa?
Na
Wifi,
wifi yako nani?
wewe hapo.
Mimi wifi yako?
Eh.
Yaani kwani mabwana wote hujaona umemwona kakaangu tu? Nakwambiaje? Yaani sina shida kuwa na wifi na kakaangu hakutaki. Fanya mambo yako. Tena ukome unavyotembea na kakaangu, ujue mimi roho inaniuma eh.
Kwani wewe kinachokuuma kitu gani? Mimi kutembea na kakaako. Kinachokuuma wewe kitu gani hasa? Eh?
Ukome mwanamke mbaya, yani hata upendezi hata ukivaa nini? Mwanamke kama jinamizi, eti wifi, mimi wifi yako. Ukome kutembea na kakaangu. Shenzi.
Una balaa. Au kisa ndo mnavolala chumba kimoja au unatembea na kakaako? Maana kinachokuuma sio mpenzi wako sio nini? Kinachokuuma wewe kitu gani? Eh? Mimi kutembea na kakako kinachokuuma wewe kitu gani? Wakati wewe ni dada yake kinachokuuma kitu gani?
Utajuaje kama natembea naye? Ndio ukome kutembea na kakaangu, sikutaki.
Simwachi, ndio nishakwambia simwachi.
Umwachi, utamwacha utake usitake.
Ndio simwachi. Ndio hivyo roho yangu simwachi.
He?
Ananipenda nampenda.
Wewe dada vipi kumbe mwabule? Wanaume wote hujawaona waliokuwepo mmeng'ang'ania kakaangu, mimi kwa king'ang'anizi kama ni kakaangu hakutaki, fanya mambo yako.
Ananitaka.
Tena ukome, mimi sina yaani sina shida kuwa na kama wewe. Wifi gani wewe? Wifi unatembea kama utembei, unaenda mbele kama unarudi nyuma. Wewe unajikuta wifi. Wifi gani kakaangu hakutaki na mwenyewe sitaki. Ole yako uje kwetu.
Nakuja.
Chenda huko. Nikuona unakuja kwetu nakuumiza. Ukome mwenyewe.
Baby, unajua nimekumisi eh?
Mwenyewe nimekumisi pia.
Angalia kazi kwanza.
Kazi vibarua tunaungaunga mwana hivyo hivyo tuna Mungu ana bless basi.
Mkwenda una maokoto huko unalinga.
Makoto ya wapi bwana, makoto sina. Sasa tunafanyaje?
Kwanza yote tisa. Na jambo nataka nikwambie.
Najua itakuwa jambo zuri tu, yani ambie mpenzi.
Sio hata zuri wala nini tena, hicho kitu kinaniuma kama nini mpenzi wangu.
Kitu gani tena?
Kuna siku bwana nimekuja pale kwako nikakuulizia nikamkuta sisteri wako. Umeona eh?
Ndio, ndio.
Nilipomkuta sisteri wako namuulizia kaka yako yuko wapi? Ananijibu shiti, ananitukana. Kanitukana, kanitukana. Nikaona hamna shida. Ngoja nifanyaje? Niondoke. Umeona? Nimeondoka zangu, lakini dada yako ana tabia kila wakati kunitukana mimi. Kila wakati dada yako Maya lazima anitukane mimi. Na si nini sasa?
Subiri kwanza mpenzi, nisikilize kwanza. Wewe utakuwa huyo Maya umemkosea. Maya bwana hayuko hivyo. Maya ni mtu mpole na mkimya. Na ukimwona kaongea, uje kuna sehemu umejikanyaga. Wewe utakuwa kidogo umuingia vibaya.
Sasa nimemuingilia wapi? Eh? Nimekutana naye wifi ya habari, nakwambia. Si una wifi kama mimi, kaanza kunitukana kila aina ya matusi, eh?
Basi jamani, achana.
Usiniambie basi. Umesikia? Usiniambie basi. Mimi nikuletea mashtaka afu uniambia basi mpenzi wangu.
Basi tutamaliza. Sio hapa mpenzi.
Sitaki. Nataka uniambie kati ya wewe na dada yako kinaendelea nini?
Kiendelee nini? Sisi si ndugu, wewe wifi yako, kwani kuna tatizo gani?
Wewe mtu kabisa dada yako hawezi mimi akanifokea vile utafikiri mimi mke mwenzake, ushanielewa? Wewe kuna kitu kinaendelea kati ya wewe na dada yako.
Hakuna mpenzi, usijali.
Kipo, niache.
Natembea naye vipi sasa? Wakati mimi na naye.
Unalala naye?
Kwa hiyo mimi na dadangu. Wewe. Wewe mjinga nini? Unaongea pointi gani mbovu hizo? Mimi na dadangu. Wewe mjinga nini? Yaani mimi nimekugusa sijakupiga.
Kwa hiyo umenipiga, si ndio?
Nikikupiga hizo nyonyo zote nitang'oa hizo.
Kwa hiyo ndio umenipiga, si ndio?
Sijakupiga ila nakuadabisha.
Kwa hiyo ndio umenipiga, si ndio?
Sasa mpenzi unaenda wapi?
Eh? Ndio umenipiga na kuuliza hivi, kwani dada yako anitukane? Wewe mwenyewe unipige kweli?
Baby nisikilize basi, samahani.
Sitaki, niache.
Mpenzi.
Niache.
Mpenzi.
Niache.
Wewe Jojo. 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 Afu bwana wanawake wengine bwana ugomvi kidogo anashika bango sasa maana yake nini sasa? Jojo. Jojo.